Ana friji bovu limefika, friji bovu, wow, friji bovu limefika, friji bovu, wow, friji bovu limefika, friji bovu, wow. Hatimaye nimerejea kutokea South Africa, bondeni kwa Madiba, ndio kule KwaZulu Natal, kule Durban, kule Johannesburg, kule Sandton, lakini pia kule Pretoria, kule Cape Town, na maeneo tofauti tofauti bana. Nimezurura kweli kweli bana. Mimi nimekaa almost karibia wiki nzima bana, nikiwa nafuatilia mambo mazuri kweli kweli, na nikwambie tu bana, nimetembea leo, nimerejea. Nilipanda Kenya Airways. Nashukuru sana, usafiri nzuri sana, usafiri mzuri na salama, lakini pia nimshukuru mwamba kabisa, anaitwa Ken aka Ken Mwamba huyu kutokea Lagos, ambaye aliwezesha pia safari nzima, lakini pia na wadau wote ambao mlisapoti. Lakini Ken bana, Mungu ampe maisha marefu, chuma hicho kilisapoti, na nimerejea salama salmini. Nimekaa huku karibia almost siku 5, nimeenjoy sana. Jana nilikuwa kwenye moja mgahawa mkubwa zaidi pale Afrika Kusini unaitwa McDonald, na huu ni mgahawa ambao unafahamika mashuhuri, watu mashuhuri huwa wanafika pale, na Mheshimiwa Rais wa South Africa Cyril Ramaphosa ana hisa zake pale. Kwa hiyo jana nilienda kuweka historia na mimi nikala pale pia. Kwa hiyo nimeenjoy ndugu zanguni, kazi mnaonipa naifanya vizuri na of course mliona kazi yangu. Sasa bana, niliporejea sijapumzika, nikapigiwa simu na mzee wangu mzee Azim Dewji, bana kimbia hapa KMC leo Simba wanafanya mazoezi, lakini pia atakabidhi mzigo milioni 15, kwa maana goli lile ambalo aliahidi kwamba goli moja itakuwa ni milioni 5 kwa milioni 2.5 kwa aliyotoa assist, aliyochangia na aliyefunga milioni 2.5, kwa maana Jean Charles Ahoua aliyofunga kwa free kick ile goli pale katika uwanja wa New Amaan Complex anachukua milioni 2.5, lakini pia yeye mwenyewe chuma sasa Mukwala ambaye alifanyiwa foul yeye naye akachukua 2.5, lakini wakati huo milioni 10 akaitoa kwa wachezaji wote wagawane, kwa maana jumla ikatoka milioni 15. Huyo ni mzee wangu mzee Azim Dewji, na nikasema simtupi mzee wangu, nimechoka. Ni kweli nimechoka, safari ya ndege sijapumzika. Nikavaa tu nguo kimbia, nikaenda nikafanya kazi hiyo. Hapo unaiona YouTube sasa hivi, endelea kuangalia, endelea kusubscribe. Mambo mengi sana amezungumza hapo, amewachana na Yanga Afrika na mambo mengi kweli kayasema. Sasa bana, tukiachana na yote hayo, leo najua ni finali, lakini wakati wa finali nikwambie kabisa zimetoka taarifa rasmi. Siri imefichuka, siri. Walisema hawatacheza dabi na walisema wamebakiza mechi 3. Sasa kiko wapi? Kiko wapi? Kilimilimi kimekatwa na kimekatwa tayari kilimilimi. Aliyokata kilimilimi ni nani? Ni CAS. Bana, CAS ametoa maamuzi na tayari barua ninayo hii hapa. Live kabisa na kuonyesha barua hii hapa. CAS wamekamilisha mchongo, wameangalia mchakato, wameona Yanga barua yao haina mashiko na wametupilia mbali. Sasa dabi ipangiwe tarehe, kwa maana Yanga wao wameingia kwenye mdomo wa mamba. Mdomo wa mamba kwa maana TFF pamoja na bodi ya ligi. Sasa aliyehusika na sakata hili ambaye ni wakili bingwa kabisa Nduruma Majembe huyu ambaye amehusika mara kadhaa kwenye kesi ya Bernard Morrison akashinda kesi tofauti tofauti ameshinda. La hii pia alihusishwa bwana Nduruma Majembe aweze kuhakikisha anasimamia kesi hii na kuhakikisha swala hili linakaa sawa sawa, na hatimaye hili swala limekaa sawa sawa. Sasa kwenye line ya simu mimi nimeona mimi nisiwe muongeaji ama swala ya kisheria ndugu zanguni, kwa sababu mimi nimepata vitu vya moto peke yangu, hautapata popote pale. Na achana na mengine yote, achana na kombe la muungano sijui nini, hii ndio story kubwa. Story kubwa ni dabi. Natamani kuona viewers wengi zaidi, natamani kuona watu wengi zaidi wanafuatilia story hii. Sasa moja kwa moja tumpigie hapa wakili aliyoshinda hii kesi Nduruma Majembe, na hapa tayari barua mimi ninayo, naweza nikaisoma kabla sijampigia simu. Imeandikwa hapa juu Tribunal Arbitral do Sports Court of Arbitration for Sports Tribunal Arbitral del Pote. Hapo imepigwa wana noma kweli kweli, na wakiandika CAS 2025/11298 Young African Sports Club of Tanzania Football na versus Football Federation and Tanzania Premier League Board. Kwa maana hii ni kesi kati ya Yanga, TFF pamoja na bodi ya ligi. Sasa hii inazungumzwa hapa, wanaandika hivi: order the deputy president of the CAS Appeals Arbitration Division Sports rules that, mambo mazito haya, anasema the CAS manifestly has no justification to decide on the matter CAS 2025/A/11298 Young African Sports Club, Tanzania Football Federation, Tanzania Premier League Board and Simba Sports Club. The procedures The procedures CAS 2025/A 11298 Young Africans Sports Club, Tanzania Football Federation, Tanzania Premier League Board, Simba Sports Club is terminated and removed from the CAS roll. This order is remanded without cost expect for the court officers for chief 1000, which was paid by Young Africans Sports Club, which is returned by the CAS. Bana, mambo ni mazito haya, hapa maandishi madogo. Kwa hiyo sasa bana, huyu chuma mbona kama vile anajingatangata ndugu zangu. Sasa ngoja nimpigie hapa Nduruma Majembe chap chap hapa, chap chap. Chap chap yo. Niongee naye mtaalamu hapa. Huyu ndio mtaalamu aliyoshinda hii. Nilisema wakili bingwa Nduruma Majembe, mtaalamu mkali wa hizi kazi, hajawahi kushindwa na chochote. Na hapa najua atakuwa amekaa sehemu nzuri tuweze kuzungumza naye.
Naam, naam.
Bana, wakili Nduruma Majembe, wakili bingwa wa muda wote, na nafurahi kwanza ukiwa hai, nafurahi ukiwa na tabasamu bojo bojo, nafurahi kuona mapigano yako, nafurahi kuona namna ambavyo kila jambo ambalo alifanya mara nyingi huwa linatokea na linakuwa baraka zaidi.
Amen, amen, amen.
Na leo umenipa kitu ambacho nimeona, sio tu kwamba kwangu ni furaha, ni hata kwa wadau wanaotufuatilia muda huu ni furaha, kwa sababu tuna wafuasi wengi sana. Furaha ni kwa sababu dabi ni tunu ya nchi, dabi ni raha, dabi ni burudani. Sasa kama dabi haipo, na maana jambo linakuwa halijachangamka. Sasa hebu tuambie, nimetoka kusoma hii barua kutoka CAS na mimi nimesoma kawaida, lakini kwa lugha ya kisheria unaweza ukanipitisha CAS wanasemaje, alafu tukaenda moja kwa moja kwenye vifungu na vile ambavyo walijadili. Karibu sana.
Kwa kifupi tuanzie hapo ulipoishia kwamba CAS wao wamesema hii habari imeisha, kwamba madai waliokuwa wamepeleka Yanga na maombi yao ya kutaka dabi isichezwe na wao wapewe pointi 3 na magoli 3, hiyo habari imetupwa kapuni.
Ndio.
Imetupwa kapuni. Kwa hiyo ndo imeisha hivyo, na hiyo imetokana na sisi kuweka pingamizi.
Habari
By the way, nilikuwa nawakilisha TFF kwenye hii kesi. Kwa hiyo tuliweka pingamizi kwamba haya wanayoyadai kwanza hayana msingi, lakini chombo wanachokiomba kitoe hayo maamuzi hakina uwezo wa kutoa hayo maamuzi kwa sababu kisheria sasa haijapewa mamlaka ya kudili na vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tuliona kabisa kwamba huu ni usumbufu na ni namna tu ya wanasema unaisumbua mahakama. Kwa hiyo CAS wakatusikiliza, na baada ya kutusikiliza wakaamua kutoa maamuzi, na sisi tuliwaomba watoe maamuzi mapema kabla ligi haijakwisha, ili ligi ichezwe ishe, kwa sababu namna walivyokuwa wanaenda kwamba wangevuta muda na ligi ingeisha bila hiyo mechi moja kuchezwa, ina maana ingeathiri mambo mengine yanayoambatana na ligi.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Unaona, kwa hiyo ligi ingekaa bila kuchezwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo tuliwaambia CAS hasara ambazo zitapatikana kwa kuiacha hiyo mechi isichezwe kwa muda mrefu, lakini pamoja na mambo mengine yote tuliwaambia CAS kwamba uwezekano wa wao kupata hiyo pointi 3 na magoli 3, hakuna sababu za msingi za kufanya hivyo, kwa sababu kumbuka hiyo tayari ilikuwa mechi imeshaahirishwa na bodi ya ligi yenyewe. Kwa hiyo huwezi kumhukumu Simba kwa mfano kwamba apokonywe pointi 3 na wao wapewe magoli 3 na pointi 3. Umeona haikai vizuri, haina afya. Kwa hiyo tukawaambia na wametusikiliza na wametoa maamuzi. Nashukuru kwamba wametoa maamuzi ndani ya muda.
Sawa.
Kwa hiyo ni kazi ya Almas Kasongo na timu yake kupanga dabi, siku na tarehe na wapi itapigwa wapi.
Kipigo. Kipigo yani.
Kama ni kwa Mkapa tutaongea na mzee wetu Msigwa. Kama kwa Mkapa pako tayari inatandikwa hapo, au kama ni KMC tutajua kama ni Zanzibar au tunachezea kwa raha, we don't know. Kwa hiyo kazi ya Almas Kasongo na timu yake
Vyovyote ili mradi dabi ichezwe, that's big.
itachezwa kwa sababu hiyo ndio itatusaidia ligi ishe.
Yeah. Sasa mimi nataka
Kwa sababu namna ambavyo wenzetu walikuwa naomba ni kwamba kama vile ligi isingetamatika, na ingetamatika ina maana wao walikuwa wanataka wachukue pointi 3 na magoli 3, kitu ambacho sisi tuliona kwamba sio sawa. Kwa hiyo TFF walituengage mimi na Makubi kwa ajili ya kutetea, na kwa kweli tukatetea maslahi mazima ya TFF, lakini pia huko huko tunaangalia na namna ambavyo tunaweza kuilinda bodi ya ligi.
Sawa, sasa
Tumefanya hivyo, tunashukuru Mungu tumefanya kwa ufasaha sana.
Sawa, sasa Nduruma, Yanga wao walienda kuwashtaki TFF pamoja na bodi ya ligi. Hasa kipi ambacho walikipeleka kule na utetezi wenu ninyi mmeenda kutetea, lakini wao kama CAS nao pia wanapaswa kusikiliza pande zote mbili na kung'amua kipi ambacho pengine kimefanyika. Ina maana Young Africans wao hawakuwa na haki yoyote kwa sababu walituma zaidi ya wanasheria 10 na wao pia wakatetea swala hilo hilo. Ina maana Young Africans wao hawakuwa na mashiko katika swala hili.
Kupeleka mawakili 10, 100 sio hoja, kwa sababu wao ndio walipeleka maombi. Wao ndio walikuwa wapeleka maombi na sisi tulikuwa wajibu maombi. Wajibu maombi walikuwa watatu. TFF ambao tulikuwa tunawakilisha mimi Nduruma pamoja na Makubi. Bodi ya ligi ilikuwa inawakilishwa na wakili mmoja anaitwa Omala, ni wa Kenya huyo, ni mbobezi katika masuala ya michezo. Lakini Simba pia waliunganishwa na wao walikuwa wanawakilishwa na Bwana Hosea Chamba, kijana machachari sana pia ambaye ni mbobezi katika sheria za michezo. Kwa hiyo hoja zote zilisikiliza, kwa sababu waleta maombi walileta na sisi tukapewa nafasi ya kujibu, na katika kujibu kwetu katika hoja zingine zote tunazoweza kufanya tukawa tumeweka pamoja na hizo hoja za kisheria kwamba
Yanga walienda kuwashtaki TFF, waliwashtaki pia bodi ya ligi sana sana kwamba hawana imani na bodi ya ligi kwa maana CEO Almasi Kasongo, lakini pia mwenyekiti Steven Mguto. Sasa kesi yao imeonekana au sakata lao limeonekana halina mashiko, halina uzito wowote, limetupiliwa mbali. Wanawezaje tena kukaa meza moja na bodi ya ligi kuyajenga? Kwa sababu walionekana wameivua nguo bodi ya ligi, kwa maana viongozi wao wakaona kwamba si chochote si lolote, wao sasa wakimbie juu huko wakatafuta haki yao, na haki yao haikuwepo. Na mimi nakumbuka hata kwenye interview zangu nyingi nimehojiwa, nilikuwa nasema Yanga hawezi kupata pointi 3, na nimewahi kusema hapa Yanga hatapata haki kwa sababu haki yake haipo, kwa sababu bodi tayari wao walishaahirisha mchezo, sio Simba. Lakini kingine hakukuwepo na match commissioner, hakuwepo general coordinator, unatakaje hizo pointi 3? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vingejadiliwa kule. Sasa kwa sababu leo tumepata uhakika wa jambo na tayari barua yuko mkononi na mmeshapewa kila kitu na CAS wameshawajibu na mambo yako wazi, na mimi ndo exclusive ya kwanza naipata hii, wadau wangu wanafurahia bila shaka muda huu. Hebu tuje hapa kwa Yanga, walikurupuka kwa sababu hawajawahi kushinda kesi yoyote mpaka muda huu.
Mimi kwanza tuanzie pale kwenye kama watarudi kwenye meza ya majadiliano kuyajenga na bodi ya ligi na TFF na kitu kama hicho, hayo sasa ni mambo ya ziada sana. Mimi niseme Yanga kama Yanga wana haki ya kuenda kulalamika pale ambapo wanaona hawajatendewa haki. Whether walijituma vizuri au walijipotosha, hiyo ni wao na timu yao ya sheria walivyoamua na kuassess kwamba hicho kitu wanachokiomba kinaweza kupatikana, yani point 3 na magoli 3, lakini pia kuzuia kwamba hiyo mechi isichezwe. Kwa hiyo mambo mengine ambayo Yanga atakuwa ameyafanya ambayo inaonekana labda bodi ya ligi itaona ni kinyume, watajua namna gani watafanya, lakini pia kama ulivyoshauri wao kuona namna gani nzuri ya kuishi na bodi ya ligi baada ya haya mambo kutokea, hilo tunawachia Yanga wenyewe. Lakini sasa hivi sidhani kama kuna mjadala wowote, uamuzi umetoka. Kazi ya Kasongo na timu yake ni kupanga mechi ichezwe lini, ichezwe wapi, ichezwe saa ngapi, basi. Kwa hiyo sidhani kama kuna kaa tena kukaa na mjadala au labda kumuita Profesa Kabudi aweze tena akae aanze kuangalia kama dabi inachezwa au haichezwi. Yaani maamuzi yalishatoka na hicho chombo cha juu kabisa.
Sadata, na hiyo hela ambayo nimeona kama hapo imewekwa ni bei gani hiyo, na wanapaswa kulipa ni nani?
Yaani hiyo pesa ni kwamba kabla hujafile kesi unalipa. Yaani kasi hamna kitu cha bure. Unafika unatoa hela ndio unaanza kusikilizwa. Yaani huwezi kusikilizwa bila kwanza kutoa hela. Pesa mbele kama tai.
Hii ni dola ngapi?
Kwa hiyo
Ni dola au ni dola 1000?
Hizo ni franka hizo ni franka ambazo wewe utaangalia namna ya kuzibadilisha, lakini hizo ni pesa ambazo tayari zishalipwa na CAS wamesema tu kwamba hazirejeshwi. Kwa hiyo hizo tayari ni kwamba kiendacho kwa mganga akirudi.
Kwa hiyo Yanga wameliwa hapo hela zao zimeliwa.
Wewe mimi siwezi kuingia kwenye maneno yako mzee, lakini kwamba kiendacho kwa mganga akirudi.
Yanga wana mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, kwa maana amedunda na yeye sasa. Kadunda.
Unanitafutia ugomvi.
Mwenyekiti wa vilabu Bwana Nduruma pamoja na ndugu yako Makubi mmemdundisha kama kitenesi tena.
No, mimi Hersi is my friend, yani ni rafiki yangu kabisa, tunaongea vizuri na nini. Kwa hiyo usinitafutie ubaya ndugu yangu. Mambo ya kitenesi na nini.
Sikupigishi.
Kwenye kudunda na kitenesi si nani, siwezi no comment.
Mimi sikupigishi shoti ila
Hiyo mzee, hiyo ni shoti. Hiyo kitenesi hiyo na mpaka vyoo vya CAF huko. Hapana, hapo huo mtego na ukataa kama alivyosema Profesa Kabudi. Huo mtego siuingii.
Yaani wewe kesi nyingi ambazo dhidi ya Yanga umekuwa ukihusika na umeshinda zote, na unaonekana wazi Yanga unawapalia kooni, inabidi wakupe kazi pale.
Hapana, kazi hawezi kunipa kiukweli, na kwa kweli sihitaji kazi Yanga, kwa sababu ukiangalia hata katika panel yao wana mawakili wengi wa kutosha. Kwenye hiyo kesi walikuwa na mawakili kama sita kama sikosei. Kwa hiyo wana manpower ya kutosha, na naamini pia watu wao wana uwezo, lakini inawezekana tu kwamba hawakuwa na kesi nzuri. Saa ingine unaweza kuwa huna kesi nzuri hata kama ni wakili mzuri na usifanye vizuri. So mimi nafikiri just a bad day in office. Ndo hivyo ishakuwa.
Just a bad day.
Kwa hiyo kama nimewazoea sana, ni kama nimewazoea kuwafunga funga kila siku, basi itabidi tu watafute namna ya kutafuta mamluki mwingine labda kuja kuzuia magoli.
unawamudu Kabisa. Na hapo inawezekana kwamba wewe hata kwenye dabi unaweza ukawafunga pia ukawasaidia Simba.
Tafunga kisheria, sio katika kupiga mpira wa mguu.
Sawa. Na ina maana mimi nataka tu nikuulize swali moja la mwisho nikuache uendelee na majukumu yake. Nimekukurupua, ulikuwa una kazi nyingi unafanya na uko makao makuu ya nchi hapo. Ina maana ni nyinyi ndio nguvu zenu zimefanya kazi kwamba jambo mpira urudi kwa kipa, ama CAS wao wenyewe ndio wametupilia mbali mara baada ya kuona vipengele havitoshi?
Kwa kweli ni nguvu yetu, lakini pia ni msimamo wa kisheria. Kwa maana gani? Kwamba kama sisi tusingeona hayo mapungufu na kuonesha CAS kwamba kuna mapungufu kadha wa kadha kwenye maombi ya Yanga, pengine CAS wasingechukua ile initiative ya kuamua bila kusukumwa. Lakini sisi tuliona yale mapungufu na tukaona kwamba bwana, ili msiba usiende mbali, tumalize tuzike hapa. Yani hamna haja kusubiri tusikilizwe, twende. Kwa hiyo yale maombi madogo sisi tukasema tumalizane nayo hapa, tuchakate haya maombi madogo tumalizane nayo hapa ili tusipeleke msiba mbali. Kwa hiyo tukamalizana nayo hiyo, na uzuri CAS wakaona hoja tunazo za zenye mashiko, wakaona bana, kwa nini tucheleweshe? Tunazika hapa hapa. Yani msiba wa Kiislamu mzee, umekufa saa hizi, pia wakati wa nani tayari umemaliza kila kitu. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo ni juhudi zetu, lakini pia nafikiri CAS wamejiongoza kwa sababu kuna maamuzi kadha wa kadha wamewahi kujionya kabla kwamba ni mambo gani ambayo yakienda kwenye forum yao yanaweza yakaamuliwa. Sasa haya mambo waliyopeleka Yanga, sisi tuliona kabisa yako nje kabisa ya mamlaka ya CAS.
Sasa kwa uchache sana, kuna wadau wanataka kujua hivi vipengele gani ambavyo Young Africans walivipeleka kule na nyinyi mkaona kabisa kuna upenyo hapa, mbona hii kesi nyepesi mkaimaliza?
Okay. Walitaka point 3 na magoli 3. Hayo ni mambo ya uendeshaji wa ligi. Ona, haya ni mambo ya uendeshaji wa ligi kabisa. Hivyo ni vitu vya nje, lakini pia walitaka watu fulani wachukuliwe hatua, yani disciplinary. CAS haina hayo mamlaka. Naona.
Kwa maana waliwataja wale wa juu kabisa wa bodi ya ligi kwamba hawataki.
Walitaka kusimamisha ligi. Ukisimamisha ligi ina maana kwamba CAS inaingilia utendaji wa bodi ya ligi. Kwa maana kwamba kila siku mtu akilalamika EF kwamba mimi nimeshuka daraja na nini au sijui nimefanya nini, CAS haiwezi kuwa inaingilia day to day activities za bodi au za TFF. Kwa hiyo italeta chaos kwenye chama cha michezo. Kwa hiyo katika sera kabisa ya uendeshaji wa mpira, hiyo ilikuwa iko nje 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 kabisa. Kama wangetaka disciplinary issues, unajua, wangeweza kwenda CAF. CAF wana forum ya kusikiliza malalamiko dhidi ya watu wanaokiuka taratibu za uendeshaji wa michezo, hasa mpira wa miguu, na kwamba wangeweza kuchukua hatua za kinidhamu dhidi ya wote ambao wanalalamikiwa, lakini pia ingeangaliwa kwamba kwa makosa gani. Unaona, lakini at least CAF na FIFA wana hizo disciplinary forums ambazo zingeweza zikasaidia watu kuchukuliwa hatua za kinidhamu, sio CAS. Nafikiri niliwahi kupata interview moja na mtu mmoja nikamueleza kwamba kwanza CAS haina original jurisdiction. Sijui naongea sana kwamba yani Yale mamlaka ya awali, yani kutoka kesi imetoka Yanga moja kwa moja, haijapita TFF, hawajawahi kwenda TFF wakalalamikiwa, wakalalamika afu wakashindwa, ikatoka hukumu. Kwa sisi kitu moja ya hoja ambazo tumezipeleka ni kwamba hapakuwa na maamuzi yoyote ya kupelekwa, kwa sababu bodi ya ligi ilichofanya ni kuahirisha mchezo ikisubiri kufanyiwa uchunguzi wa yale mambo yalikuwa yanalalamikiwa, ambayo yalikuwa yanaonekana kama ni ya kiusalama, si ndio?
Ndio.
Sasa wakati hata uchunguzi haujaja ukaonekana una mashiko hauna mashiko, sababu za kuahirisha ligi nani mechi hazijaonekana zina mashiko au zina mashiko, tayari wamekimbia.
Dabi.
Sasa tukasema jamani, mbona bado hata uamuzi bado mnakimbia wapi? Subirini basi kwanza uamuzi ufanyike, afu muonekane kuna sababu fulani ambazo zimeonekana kwamba hazijaenda sawa katika kufanya maamuzi. So hiyo moja pia kwamba it was premature kwa sababu hapakuwa na decision ya kukatia rufaa.
Ndio. Na kwa hiyo ninyi mkaona hapo, mbona kesi laini sana hii hapo, mbona tunaweza tukaivalia njuga hii na tukashinda hii.
Upenyo, sisi bana, yani ni upenyo, ukiona upenyo unautumia kama mtu, yani uchukulia tu hivyo kwenye kama mpira kwamba striker akiona mpira na pia akiona nafasi imepatikana na beki amezembea akaona kwamba anamzidi mbio, basi unakimbia unafunga. That's exactly what we did.
Na mlikuwa mna mashauri haya yalikuwa yanafanyika kwa njia ya online ama mlikuwa na ninyi pia mmefika huko?
No, katika hatua za awali ni tulikuwa tunajibishana kwa maandishi tu kwamba mnawasilishiwa, mnaletewa kwamba bana wenzenu wameleta hiki, nyie mnapaswa kuleta majibu yenu ndani ya muda fulani. Kwa hiyo mnapambana, mnafikisha majibu ndani ya muda huo. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa njia ya mawasilisho ya kimtandao. Kuna kitu kinaitwa CAS portal, yani kwamba unaweza kuingia kwenye mfumo wa CAS ukatumbukiza kule au ukatuma kwa email. Kwa basically ilikuwa ni hivyo
Mpaka hatua ya mwisho. Kwa maana hapo mpaka hatua ya mwisho mlikuwa mnafanya hivyo, sio?
Mpaka hata majibu yenyewe tunayapata kwa njia ya mtandao. Yaani mimi ukiniuliza yule aliyetoa maamuzi, mimi hata sura yake simjui.
Sura yake wenyewe tu hujui.
Sijui. Mimi cha msingi naona kwamba this is official communication imekuja na hawa ndio tuliowaomba kwamba wafanye maamuzi na ndio waliofanya maamuzi, tumekubali.
Sawa.
Kwa hiyo bahati mbaya ni kwamba CAS ndo apex, ndo chombo cha mwisho cha utoaji wa haki kwenye mambo yote ya michezo. Kwa hiyo baada ya hapo hamna rufaa nyingine. Kwa hiyo ina maana hakuna sehemu nyingine ambayo Yanga wanaweza kukata rufaa afu wakapindua haya maamuzi ya CAS. Sijui kama unanielewa.
Bana, mimi nikushukuru sana. Bila shaka sasa Yanga hawatamkwepa tena Mpanzu.
Mpanzu sasa labda wamtafutie tu kisa kingine, lakini Mpanzu kucheza atacheza nafikiri. Hiyo sasa mwachie Fadlu mwenyewe.
Kwa hiyo CAS hawana kipengele, ila labda Yanga wao ndo walete kipengele sasa.
CAS hawana kipengele, labda kiletwe na mtu mwingine.
Bah, ila baba, tafuta sehemu ujifiche, maana unawakalia kooni sana wazee wako Yanga Afrika.
Bana ndugu yangu, yani haya mambo. Wewe si uko hapo na mtumishi Boniface bana, si tunalindwa na damu ya Yesu.
Na tunalindwa na damu ya Yesu na bulldozer Mwamposa. Hata hapa nimetoka.
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.